يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أولا أحييكم بتحية الإسلام والإيمان، تحية مباركة من عند الله عز وجل، ألا وهي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, unwan ya darsa yetu leo inasema mafhum da'watu rasul, ufahamu wa da'wa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unwani hii bado haiko mbali na unwani ya khutba au na silsila ya khutba ilivyoenda, kwa sababu tumezungumzia risala na sasa tunazungumzia da'wa, na risala na da'wa bado vyote viko kwenye mfumo mmoja, kwa sababu risala ni barua na ujumbe, na ujumbe haufiki kwa mtu isipokuwa kwa kumpa habari za mwito ama kumkataza baadhi ya mambo ambayo aliyepeleka ujumbe huo hayataki. Na da'wa vile vile inaweza kuwa ni da'wa kwa maana ya mwito, mtu kuitwa katika khair, ama mwito wa kuitwa katika kukatazika kwa jambo ambalo ni la shari. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akausifu umma huu akisema, kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora, mumekuwa umma bora, ukhrijat linnas, ambao umma huu au kundi hili limetolewa kati ya watu. Kwa maana katika watu kumekuwa na umma mbalimbali, lakini katika hizo umma ambazo zilikuwepo, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekuwa ni umma bora. Kwa nini? Ta'muruna bil ma'ruf, kwa sababu mnaamrishana mema, watanahuna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya. Kwa hivyo kuamrishana mema ni da'wa, kukatazana maovu ni da'wa. Kwa maana hiyo ni kwamba ufahamu wa da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado inaungana na mada ya ujumbe ambao ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tayib, mwanzo tuangalie taarifu ya da'wa, ufahamu wa maana ya hili neno da'wa, na kwa nini nimechagua mada hii. Pia insha Allah tutaweza kueleza kwa nini nimechagua hii mada, pamoja na kwamba sisi paka kufika hapa pia tumefanyiwa da'wa, tumeletewa mwito kwamba tuje kwa ajili ya kufanya da'wa. Kwa maana hiyo ni kwamba hatumaanishi kwamba waliotuita hawajui da'wa maana yake ni nini, lakini wametuita kwa ajili ya watu tuwafanyie da'wa, kwa maana watu wanafaa kufahamishwa nini da'wa, ili hili neno da'wa libakie kwamba kila ambaye ni Muislamu anajua yeye ana nafasi gani katika hili jambo zima la da'wa. Kwa sababu da'wa sio ya sheikh, da'wa Sio ya alim ambaye labda ni doktor, ambaye labda ni mtu ambaye ameenda sehemu mbalimbali kutafuta ilmu au ana ilmu nyingi zaidi. Lakini kwa maana hiyo hatumaanishi kwamba dai hata mjinga anaweza kufanya, la, lakini tunamaanisha kwamba Muislamu analazimika kufanya da'wa. Kwa nini Muislamu? Kwa sababu mtu anapoitwa Muislamu huwa ametoka kwenye unwani ya jahali moja kwa moja, kwa sababu yeye amefahamu kwamba kuna Allah, akajua kwamba kuna Uislamu, akaingia kwenye Uislamu. Kwa hivyo iliyobakia anabaki kwenye ujinga kwa baadhi ya mambo. Anapokuwa si Muislamu, ili neno ujinga linamuhusu, yani ni lake, si la mwingine yeyote, kwa sababu bado yeye si Muislamu. Lakini anapokuwa Muislamu, unwani ya ujinga huwa ameivua, atabakia na ujinga wa baadhi ya mambo fulani ambayo hayajui na analazimika kuyajua, kama vile ambavyo hawezi kuyajua yote. Kwa hivyo taarifu ya da'wa, ili neno da'wa wanasema asluha, asli yake neno hili linatokana na herufi tatu za Kiarabu ambayo ni da'wa, dal, ain, waw, da'wa. Wakasema wanazuoni, wa hiya imalatu shay, nayo ni imalatu shay. Imalatu shay ni kupendekeza kitu au kutegemea kitu. Kutegemea kitu ni kwamba hata katika huko kuita kwako haumuiti kwa kila jambo. Kuna mambo maalum ambayo unamuitia mambo kama hayo, ambao wewe ndio unayaitakidi na unayakubali na una ushahidi nayo na wewe mwenyewe unayafuata na unayapenda. Kwa hivyo huwezi ikawa mwito wako ni kuita tu kwamba, kama mfano kusema Omar, alafu akija ikawa ukamuitia kila kitu ambacho kiko ndani ya msikiti. Bali mimi nimeitwa kutoka Mombasa nikafika hapa kwa sababu ya nini? Ya hotuba ya Jumaa na darsa. Sio yote ambayo yako ndani ya nini? Ya huu msikiti. Tunafahamiana? Kwa maana hiyo ni kwamba ile neno imalat ni kwamba kuna mambo fulani ambayo umeyategemea katika mwito unaowaita watu. Imalatu shay'in ilaika bilqaul, tena kwa maneno. Baada ya kuwa maneno hayo umeyafikisha, walintidhari min ghairi alijaba, na ujue kwamba unaweza ukaita na ukasubiri kukawa hakuna jawabu lolote, na bado itaitwa ni da'wa. Kwa maana hiyo ni kwamba si lazima kitu unachokifanya kikaitwa da'wa iwe uliyemuita amekuja. Unaweza kumuita na asije, na wewe bado utabakia kuwa ni nani? Ni dai, kwa sababu umeita. Ndiyo maana ya asli ya neno hili, neno da'wa. Kisha akasema wataati bimaana talab, pia huja kwa maana ya talab. Talab ni matakwa. Unapoandika barua ya kuhitajia kazi, bado inaingia kwa maana ya da'wa, kwa sababu ni talab, kuna kitu unahitajia. Tunafahamiana? Ukaandika ujumbe wowote ama ukapeleka maneno yoyote mahali, aidha ya kuhitajia mke ama ya kuhitajia kazi, yote inaingia kwa maana ya talab, lakini kilugha bado ni da'wa, kwa sababu ni mwito wa kitu unachokihitajia ambacho unakiita kikusongelee, uwe nacho kwa malengo kadhaa. Au daa ila shay'in, na pia inakuja kwa maana daa ila shay'in, ameita katika jambo fulani, ameita katika kitu fulani. Kwa hivyo unachokiita au unayemuita unamuita kwa ajili ya jambo. Ai hathahu, kwa maana amemuhimiza, wa amarahu, na amemwamrisha juu ya jambo. Qala ta'ala wallahu yad'u ila dari salam. Mwenyezi Mungu anasema wallahu, na Mwenyezi Mungu yad'u, anaita watu ila dari salam, katika nyumba ya amani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulingania sisi, na kuna uwezekano Allah anatulingania na mtu asijibu na aiwache Darus Salam, asiende huko. Kwa nini asiende? Kwa sababu bado inabakia kwa maana ya mwito. Ndio maana ukaambiwa walintidhari min ghairi ijaba.
Unasubiri pasi na kupata jawabu, kwa kuwa utakayemuita si lazima awe atakuja. Kwa maana hiyo ni kwamba wewe kama ni dai usikasirike ukimuita mtu asije. Nafahamiana? Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hamu kubwa sana, kila anapowaita watu ana hamu wawe watamfuata, mpaka kufikia wakati inamtia dhiki ndani ya moyo wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anampa maneno ya kumliwaza, mwambia wama alaika illa albalaghul mubin, haikuwa juu yako isipokuwa ni kufikisha na kubainisha. Hiyo ni kazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia mfano mwingine, jambo la kheri kama hili la idara au kamati ya Masjid Aisha, Allah wahifadhi, kwamba wamepanga kila siku ya Jumaa kuna khatibu maalum watamuita kwa namna yoyote ambao wataweza kuhakikisha kwamba amefanyaje, amefika kwa hali na mali, awe amefika. Si kwa ajili yao, ingekuwa ni kwa ajili yao wangetuita katika nyumba zao ili tuwafundishe wasioyajua, lakini wamepanga hilo kwa sababu ya umma, kwa sababu ya jamii katika mji wa Malindi. Lakini angalia hivi, wataka kuniambia wote tulioswali nao Jumaa kwa muda huu wa sasa wako kazini? Tunafahamiana? Ama kwa muda huu wa sasa wako na mambo ambayo ni muhimu zaidi ya haya? La, bali kuna ambao wameketi sahi, aidha kama kuna mpira wako kwenye mpira, au labda wanacheza na TikTok, ama wanafanya mambo mengine yoyote ambayo bado walikuwa na nafasi ya kutenga fursa ya kuja kusikiza maneno kama haya. Lakini kwa maana hiyo ni kwamba ni wajue kamati husika ya Masjid ya Aisha kwamba wao ni maduati, kwa hivyo wasikasirike kuona wamebakia watu wawili watatu katika msikiti, na wao wamefanya kila aina ya juhudi kufikisha aina yoyote ya sheikh kuhakikisha kwamba ujumbe wa Allah unafanyaje, unafika kwao. Allah wajaze khairi na wahifadhi yote kwa maana ya da'wa. Wallahu yad'u ila dari salam, na Mwenyezi Mungu anawaita watu katika nyumba ya amani, ambayo nyumba ya amani hii ukitaka sema Uislamu, kwa sababu Uislamu ni nyumba ya amani, bali Darus Salam ni sehemu au ni nyumba ambayo iko katika janna, inaitwa Darus Salam, nyumba ya amani. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kutupiga kichapo mpaka tuingie kwenye laini anayohitajia, ama ana uwezo wa kutufanya sisi kuwa Waislamu sote ili tuingie katika nyumba ya amani, lakini bado ameibakisha kwenye sehemu ambayo wewe mwenyewe uitafute nyumba hiyo ya amani, baada ya kwamba wewe amekupendelea na amekuita. Subhanallah. Neno hili da'wa bado lina maana ya daa fulanan bimaana nadahu, fulani ameita kwa maana amelingania. Kama vile ambavyo atakuwa amemuita bado ina maana ya ulinganizi, kwa sababu kulingania sio kufosi mambo, bado inakuja kwa maana ya ujumbe ambao unaupeleka na kungojea jawabu mpaka lipatikane ama likosekane. Wa kalimatu da'wa, na neno hili da'wa wanasema wanazuoni ni kalima ambayo ni amma, limekusanya. Neno hili da'wa limekusanya nini? Kila aina ya neno au linayomaanisha mwito, iwe ni barua, iwe ni maneno. Kwenye maana hiyo, wakati tati da'watu lilkhair, inaweza kuja ikawa mwito huo ni wa khair au lishar, au uwe mwito wenyewe ni wa nini? Ni wa shar. Kwa hivyo kwa maana hiyo, ikiwa hakuna maduati wa kutoka misikitini, kutapatikana maduati wa kutoka sehemu ambazo ni kinyume na msikiti. Tunafahamiana? Ikiwa hakukutoka dai wa Kiislamu, kutatoka dai wa kikafiri, kwa sababu dawa ni neno amma ambalo linakusanya kuita katika mwito wa kheri au mwito wa shari. Kwa hivyo ikiwa kuna maduati, kuna watu ambao wanawaita watu katika njia ya kheri, kuna ambao wanawaita watu katika njia ya shari. Na wewe angalia katika mwito wa shari au maduati wa mwito wa shari ni wengi, wawe ni wasomi wa shari au si wasomi wa shari. Sijui tunafahamiana. Kuna watu ambao ni wasomi wa shari tu, wamesomea shari, Na namna ya kuwaita watu katika shari, na watu ambao wao si wasomi katika shari, lakini pia si wasomi wa kuita watu katika shari, lakini wako katika majali ya da'wa vile vile ambao ni da'wa ya shari. Kwa maana hiyo ni kwamba shaitan ni msomi wa shari na ni dai wa shari, lakini wale ambao wako chini yake sio wote ambao ni wasomi wa nini? Wa shari, au wanajua kuwaita watu katika shari, lakini mbinu zao ni nyingi tena kubwa tena zenye athari kuliko mbinu ambazo sisi tunazitumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbinu zao zinahusiana na matamanio ya nafsi, yale ambao nafsi zao zinatamani, na matamanio ya nafsi ni miongoni mwa maumbile ya mwanadamu. Zujina linnasi hubu shahawat, wamepambiwa watu kupenda nini? Shahawat. Shahawat ni mambo ambayo yanahusiana na matakwa ya moyo. Moyo wako kila siku unakulingania katika shari, kila siku. Na ikiwa moyo wako unakulingania katika shari, sasa ni wewe uulinganie moyo wako katika khair. Kwa hivyo si lazima mwito iwe ni katika jambo zima la khair, lakini sisi tunakusudia tukizungumzia da'wa wa kisheria tunazungumzia mwito wa khairi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuita katika khairi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dai katika khairi. Kwa hivyo sisi itakuwa swala zima la da'wa wa kisheria linamaanisha kumuita mtu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumuita mtu katika jambo ambalo la khairi katika dini yake na akhira yake. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ulaika yad'una ila an-nar, hao wanawaita watu katika nar, katika moto. Wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati biidhnihi, lakini Allah anawaita watu katika janna na katika msamaha, tena ni idhini yake, ni ruhusa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwito wake ni kupitia kitabu chake na mwito wake ni kupitia manabii wake. Anatuita katika kheri, katika janna na maghfira na msamaha kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayubayinu ayatihi linnas, na Allah analeta bayana na aya zake kwa watu, la'allahum yatafakkarun, ili wawe na fikra na kufikiria na kuzingatia maneno hayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, taarifu ya da'wa ina maneno mengi ambayo bado yote yanaonyesha umuhimu wa neno hili da'wa, hususan mwito ambao ni wa kheri. Lakini kaa ukijua kwamba hata Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya umma huu kwamba ni umma bora, kama tuliotangulia kwenye aya, katika aya ambayo tumeisoma mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ujue kwamba ameufanya umma huu bora na tutabakia umma bora kwa sababu ya baadhi ya masharti ambayo tutakuwa nayo, ili wewe uwe miongoni mwa umma bora. Pamoja na kwamba neno hili kwamba umma huu ni bora bado linaingia umuman kwamba umma huu utakuwa ni bora kwa sababu ya baadhi ya shuruti ambazo zitakuwa sisi tukizifata hazifanani na umma ambazo zimetangulia. Umma waliotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa waliokufuru katika Bani Israil, ala lisani Daud wa Isa bin Maryam, kwa ulimi wa Daud na Isa bin Maryam. Kwa nini walilaaniwa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kanu la yatanahawna 'anil munkar, hao watu walikuwa hawakatazani maovu, ndio wakapata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo ni kwamba sharti ya umma huu kubakia umma bora ni lazima tuwe tunaamrishana mema na kukatazana nini? Maovu. Wewe kama haufanyi kazi hiyo, au umma huu kama haufanyi kazi hiyo, bila shaka tutaingia kwenye hali ambayo sio nzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kazi hii ya da'wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ni khas kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kwa manabii. Kwa wao ilikuwa ni kazi ambayo kwa wao ni lazima, ni lazima, kwa sababu ndiyo kazi waliochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Leo ukiamua kazi hii ni lazima, ina maana kinyume chake ukishaiacha wewe utakuwa umefanya nini? Dhambi. Kwetu sisi kazi hii ya da'wa pia bado sisi tuko kwenye kitengo cha ulazima, lakini ulazima gani? Ulazima ambao unagawanyika, kwa sababu kitu ambacho ni lazima na wajibu ina vigawanyo. Kuna wajibu la aini na wajibu alkifai. Wajibu ambao ukiambiwa ni aini, ina maana mwanadamu atakapoacha wajibu huo yanalu iqab, anapata iqabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wajibu alkifai, wajibu alkifai ni wajibu ambao kukikosekana katika hao umma wa Kiislamu mtu ambaye anafanya hilo jambo hata mmoja, tayari watu wote wanapata nini? Dhambi. Lakini wakapatikana kundi ambalo linafanya kazi hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa madhambi kwa wengine. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akasema, walitakun minkum ummatan yad'una ila alkhair, kupatikane kati yenu, miongoni mwenu, kikundi ambacho kinawaita watu katika nini? Katika njia ya khair. Na njia ya khair hapa inakusudiwa ni Uislamu. Kwa hivyo kinapopatikana kikundi, ina maana kikundi hiki kinaenda kuwakilisha wengine ambao wako kwenye shughuli zingine za kimaisha ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhika nazo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwake ilikuwa ni kazi ambayo ni lazima aifanye, kwa sababu ni kazi aliyoletewa nayo hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala asema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nabii, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ewe nabii, si mwingine anakusudiwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna arsalnaka, hakika yetu sisi tumekutuma wewe, shahidan, mwanzo kuwa uwe shahidi, wa mubashiran, na uwe mwenye kutoa bishara njema, wa nadhiran, na uwe muonyaji. Jambo la tatu. La nne, wadaiyan ila Allah, wadaiyan ila Allah, wadaiyan ila Allah biidhnihi, na uwe unawaita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tano, wasirajan munira, na wewe ni taa yenye mwangaza. Mambo haya matano yote bado ni sehemu katika dawa, kwa sababu ukiambiwa wewe ni shahidi, shahidi katika jamii huwa ana nafasi ya kuwaambia watu ambayo ni ya kheri na ambayo ni ya shari, kwa sababu huwezi kushuhudia kitu ukawa shahidi wa kitu ambacho huwezi ukakipambanua na kukitofautisha. Ikiwa unaweza kutofautisha katika jambo, basi wewe ni shahidi. Na ndio maana unakuta hata katika swala zima la kutoa ushahidi hawezi akachukuliwa mwenda wazimu akawekwa shahidi wa watu. Huwezi kwa hiyo ukawa unataka kufanya biashara ya kuuza ploti au gari ukamuita mwanadamu, madhali ni mwanadamu, hata kama ni mwenda wazimu, awe shahidi wa biashara hiyo. Ina maana utamuita shahidi ambaye ana akili timamu. Na katika wenye akili timamu bado wanaingia wote jinsia mbili tofauti, mke na mume. Lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala pia anataka kutuonyesha kwamba kuna watu ambao ushahidi wao ni bora zaidi kuliko wa wengine. Ushahidi wa mume unakuwa una nguvu kuliko wa mke, kwa sababu mume ushahidi wake huyo mmoja anaweza akatosheleza, lakini sehemu ya ushahidi wa mtu mmoja kwa wanawake ni wengi wangapi? Wawili. Ina maana huyu shahidi ni lazima kuwe kuna vigezo fulani za kumfanya yeye kuwa shahidi. Na miongoni mwa vigezo vya wewe kuwa shahidi katika dini ni kutambua kwamba hili la kheri, hili la shari, ili unapopeana ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala uwe unatoa ushahidi ambao huo ushahidi huo unaonekana kwamba uko wazi na ni wa kheri na kweli unapambanua kuonyesha uovu wa mtu. Mtume Nuh alayhi salam anamwambia Allah, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, mimi nimewaita watu usiku na mchana. Lakini mwito wa usiku na mchana na utoa ushahidi nani? Nabii Nuh alayhi salam anasema falam yazidhum du'a illa Firara. Huo ni ushahidi kwamba mimi nilikuwa nikiwaita lakini walikimbia hawa mwito wangu. Kwa hivyo huo ni ushahidi. Baada ya kuwa amefikisha, akatoa ushahidi kwamba falam yazidhum duai illa firara, haikuwazidisha mwito wangu isipokuwa ni kuwafukuza, ni kukimbia mwito. Wa inni kullama da'awtuhum, kila ninapowaita wao ili wakutake msamaha wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Huo mwito ni kwa sababu wamtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa shahidi, na hivi ni vitengo au ni sehemu katika sehemu au katika miongoni mwa misingi ya da'wa. Mwanzo uwe akili yako ni timamu, na utimamu wa akili ni ilmu. Utimamu wa akili kidini ni uwe mtu mwenye elimu ya kujua kwamba hili la kheri, hili la shari, bado ni sehemu katika ilmu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia inna arsalnaka shahidan, tulikutuma wewe uwe shahidi, wa mubashiran, baada ya kuwa wewe ni shahidi kwa umma, kwa jamaa, kwa watu, uwe ni mwenye kutoa bishara njema. Bishara njema ni pale Allah subhanahu wa ta'ala anaposema ndani ya Qur'ani kuhusiana na jambo la kheri ambalo mwanadamu anapolifanya ye atapata kheri, aidha iwe ni mwito katika janna au ukaitwa kwamba ukifanya jambo fulani katika biashara fulani utapata faida fulani katika maisha yako. Yote bado ni bishara. Na ndio maana tukasema kwamba unaposhikamana na Qur'ani wewe una ngome nzito katika maisha yako, kwa sababu Qur'ani peke yake ndiyo ambayo inaweza kukujulisha ni biashara gani ukiifanya hautafeli katika maisha yako. Qur'ani peke yake, kwa sababu Qur'ani peke yake ndiyo ambayo inaweza kukuambia wewe, inaweza kukupa mwelekeo wewe kabla hujafanya biashara yako na mtaji uko nao, ufanye nini ili ujue kwamba hii biashara biidhnillahi ta'ala itakuwa sawa na itakuleta manufaa katika maisha yako. Ikiwa maneno hayo hukuyapata ndani ya Qur'an, bado ni ujumbe wa Allah, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hata katika maisha yako waambiwa kana rasulu sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al-istikhara, alikuwa anatufundisha sisi kutaka ushauri yeye Allah, kumtaka ushauri Allah katika kila jambo, fi kulli amri. Ina maana wataka kufanya biashara, mafundisho ya Qur'ani na Sunna ni ufanye nini? Ufanye istikhara. Unapofanya istikhara, Allah anakufungulia ndani ya moyo wako kukipenda kile kitu kwa kuwa na hamu nacho, dalili ya kwamba hili jambo lina kheri ndani yake. Sisi tukifanya istikhara tuangoja ndoto. Mimi nimefanya istikhara lakini sijaota mimi. Istikhara si kwa sababu uote. Allah subhanahu wa ta'ala anamjulisha mja wake kheri ya jambo kwa mbinu mbalimbali. Japo pia inawezekana kuja kwa njia ya ndoto, lakini usitegemee kwamba lazima uote, kwa sababu unaweza ukakaa na Allah subhanahu wa ta'ala moyo wako akaufungulia jambo mpaka ukaona kwamba kweli hapa kheri ipo, na baada ya kwamba wewe umemshauri yeye, basi moja kwa moja itakuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekujulisha juu ya kheri ya jambo kama hilo. Kwa hivyo ina maana biashara yako, kuoa kwako, familia yako, yote bado yataingia, kwa maana unaposhikamana na Qur'an itakuwa Qur'an inakuelekeza katika jambo ambalo ni la kheri, na bado itakuwa inakuita katika swala zima ambalo ni la kheri. Kwa hivyo bishara njema ni katika kila jambo ambalo lina kheri katika maisha yako, iwe la kidunia, iwe la kiakhera. Nafikiri hata wakati tunakuja tumezungumza kitu katika gari yetu, ikiwa twaje sema, mara nyingi sisi tunapofanya ibada huwa tunamuomba Allah nini? Waislamu, tunamuomba Allah nini? Tuko pamoja? Mara nyingi katika ibada yetu tunamuomba Allah nini? Ama mjui mnachokiomba kwa Allah? Ni janna, si ni kweli? Ama mtaki janna nyinyi? Mimi naitaka. Mimi nataka janna na naomba janna pia mimi. Tufahamiana? Lakini angalia katika swala hili zima la dua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe ukisujudu unaomba janna, sawa?
Unaenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui utanielewa kwa nini nazungumza hivi. Kwa nini unaenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haimaanishi usiombe janna, lakini hata ndani ya Qur'an Allah amewasifu watu wanaosema rabbana atina fi dunya hasana, mwanzo katika dunia upate nini? Hasana, wema, kheri. Tunafahamiana? Kisha wa fil akhirati hasana, kisha akhira kheri. Kwa hivyo kheri ya akhira ni janna, lakini tunafundishwa tumuombe Allah kheri ya nini? Ya dunia mwanzo, kisha kheri ya akhira. Mmoja ambaye alikuwa tumembeba katika gari yetu akasema, sasa wewe ukiwa unaomba janna, Allah akakupa janna, hapo unaifanya nini? Na hauna pesa na bado uko hapa haujakufa. Yani kwa maana ya kwamba akimaanisha kwamba ikiwa ni kuiomba janna, iombe janna, lakini usisahau kuomba jambo la kheri katika hii dunia. Wewe kama ukiweza kuswali, ukiswali muombe Allah akupe pesa. Pesa ziwe za kheri zenye kuleta nini? Kuleta kheri, ambayo kheri hiyo itakuwa ni kuinunua janna. Mnajua janna Waislamu inanunuliwa. Janna inanunuliwa kwa hela. Kama hauna pesa wewe utakuwa ukiomba, lakini pesa za kuinunua hauna. Tunafahamiana? Watu walinunua janna Waislamu, na ilinunuliwa kwa hela, tena pesa nyingi. Ukitaka kuyajua haya, labda nitampisha ustadhi wangu atawaelezea janna ilinunuliwa katika njia aina gani. Watu walinunua janna na pesa ngapi? Tena atatupigia mahesabu kabisa. Kuna mmoja alinunua janna kwa pesa ngapi? Milioni ngapi ambayo amenunua nayo janna na akaipata janna, kukatoka nini ripoti kutoka kwa Allah kwamba huyu janna amefanyaje? Ameinunua. Tunafahamiana? Kwa hivyo kama una swali, unafanya ibada, muombe Allah pia pesa akupe. Usijifanye sana una ikhlasi ya kwamba hutaki hela. Hela shekhe zinapelekea upate janna. Tunafahamiana? Tayib. Kwa maana haya yote ni kwamba mwito au dawa ni dawa ya kila kitu ambacho kinaitwa ni cha kheri, aidha kiwe ni cha duniani ama iwe ni cha akhera. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, kisha sasa waqina adhaban nar, Rabbi tukinge na adhabu ya moto. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye sifa yake ni shahid, kisha ni bashir, bali yeye ni nadhir, anawaonya watu mubashiran wa nadhiran. Lakini kazi yake kubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, yeye anawaita watu katika njia ya Allah kwa idhini yake Allah, na ni taa yenye mwangaza. Neno hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni taa yenye mwangaza, ina maana yeye mwenyewe tabia yake, maisha yake, mavazi yake, kila anachokifanya unapokiiga tayari wewe uko kwenye mwangaza. Tunafahamiana Waislamu? Na Aisha radhiallahu anha akaulizwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia yake, akasema kana khulquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Quran. Kumbe tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Quran. Tabia ambayo Qur'an inahitaji ndiyo tabia alikuwa nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surat An-Nahl aya 124 ama 25 kama sikosei, sema maneno haya, ud'u, amri kabisa, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u, ita au waite. Anasema Sheikh Abdullah Al-Faris, ud'u, waite watu, rahimahullah, waite watu ila sabili rabbika, waite wapi? Washaitwa, waitwe wapi? Waitwe kwenye biashara, waitwe kwenye harusi, waitwe kwenye nini? La, ila sabili, katika njia ya Mola wako, rabbika. Vipi uwaite vipi? Bil hikma, kwa hekima. Na ukiambiwa kwa hekima, sio ile hekima yetu sisi ya Kiswahili. Hekima ya Kiswahili ni kutembea kwa upole. Tembea kwa upole. Wewe ukitembea shingo umeweka kando hivi, hiyo ndio hekima. Yule jamaa ana busara na hekima. Hiyo sio hekima.
Tufahamiana? Kupa mkono kana kwamba atadungwa na miba. Sio hekima, sio hiyo. Hekima ukiambiwa bil hikmat, hikma unaambiwa huwa wad'u kulla shay'in makana, ni kuweka kila kitu mahali pake. Na tunapenda kupiga mfano kama ni kuweka kila kitu mahali pake. Hapa ambao tumeketi, ambao wanatusikiza, kila mmoja na fani mbalimbali. Hapa kuna mafundi, kuna watu ambao ni maseremala, seremala wako hapa, watu ambao wanadili na mbao peke yake. Kuna ambao wanadili na mawe peke yake. Hapa kuna watu ambao wao kazi yao kubwa ni kushona. Tunafahamiana? Sasa uwezo ukachukua sindano ukaigonga nyundo ikawa ndio unashonea. Lazima ulengeshe, alafu unapeleka taratibu kwa sababu umelengesha. Lakini we niambie, ule mlango ule ambao uko pale, huo mlango, ule mlango ni mlango mzito sana. Wakati unauweka ule, ukisema unauweka kwa hekima ya Kiswahili, shekhe, utashinda, utakesha. Kuna sehemu ukishaweka unaambiwa gonga, unachukua nyundo unagonga, ndio unaingia sehemu yake. Si ni kweli Waislamu? Tunafahamiana? Hiyo ndiyo maana ya hekima, kwa sababu mahali ambapo unahitajika utumie nguvu utatumia nguvu, mahali unalazimika kutumia upole utatumia nini? Upole. Tufahamiana? Hata ukiangalia katika Qur'ani namna ilivyokuja, kuna aya zilikuja kwa upole, kuna aya zilikuja kwa ukali. Si ni kweli? Kwa hivyo aya zilizokuja kwa ukali ilikuwa kwa sababu ya ukali wa wale watu, wa ugumu wa wale watu ambao wanalinganiwa katika muda huo, na mpaka sasa aya hizo zinafanya kazi. Kwa hivyo usikae ukatuambia kwamba we kuwa na hekima ikawa kumbe hekima yako ni uniambie mimi ninyamazie baadhi ya mambo, useme kwamba ni hekima. Kwani sisi, kwani ya nini? Sisi sote tumepiga shahada, sote sisi si ni Waislamu. Sasa ambaye anaweka ndevu si aeke, ambaye asiweke asiweke. Hakuna hekima hiyo, hakuna hekima. Ni kuambie kwamba kuweka ndevu ndio Uislamu, ndio sunna. Sawa? Nikiambiwa sikutumia hekima itakuwa umenionea mimi, kwa sababu Qur'an nasema wa qulil haqqu min rabbika, sema haki ambayo inatoka kwa nani? Kwa Mola wako. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, na mwenye kupenda aamini, mwenye kupenda asokupenda afanyeje? Akufuru. Lakini haki umefanyeje? Umeisema. Na ndiyo maana bil hikmati, kwa hekima, wal mau'izati hasana, na kwa mawaidha ambao ni mema. Mawaidha ambao ni mema, ambao unayafanya mawaidha haya, wema wake nini? Utabakia wema wa mawaidha ni wema wa Qur'ani na Sunna, sio wema wa maneno yako uliyoyatunga. Kwa maana hiyo sio wema kusema kwamba mathalan ya maneno, lakini mtanisame kisema kwamba kwani napokusanya watu katika hall tukaimba tukaleta nashid yenye kuhimiza watu kuswali, sio tuko pamoja Waislamu, tukaimba nashid yenye kuhimiza watu kuswali, kuna makosa gani? Utakuwa huna tofauti na yule ambaye alisema kwamba kwani tukisimama sisi siku ya mfungo sita tukasherekea kuzaliwa kwa mtume tuna makosa gani? Hauna tofauti. Kwa hivyo wewe utiambie tu kwamba wewe ni wao. Tunaelewana? Kwa sababu mauidhatun hasana ni Qur'ani Waislamu. Tunaelewana vizuri? Tuko pamoja Waislamu? Mauidhatun hasana ni Qur'ani na Sunna. La sivyo tutaandaa mambo mengi sisi kwa sababu ya kutaka watu wasilimu, mpaka ufike wakati useme kwamba fulani na fulani ni bora fulani ambaye amefanya mchezo fulani mpaka watu fulani wakasilimu, kuliko ambaye amesimama akasema taalau ila kalimati sawa'in bainana wa bainakum. Sijui tunafahamiana. Hiyo ndio mauidhatun hasana. Mauidhatun hasana ni Qur'an na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa awaite watu katika njia ya Mola wao kwa hekima na mawaidha mazuri, kisha akaambiwa awajadili hao watu Wajadiluhum billati hiya ahsan, na ujadiliane nao kwa namna iliyokuwa bora. Waislamu, sisi katika kuzungumza na swala zima hili la da'wa, tukija tufikia kwenye swala zima la mujadala na tukizungumzia watu, huwa tumekusanya watu, awe Muislamu awe si Muislamu, awe ana dini awe hana dini, wote amri hii inawahusu. Bali swala zima la mujadala ndani ya Qur'an limegusa hata baadhi ya watu kwamba hao watu wanashiriwa ambao ufanye nao mjadala na wao ni kina nani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimama akajadiliana na wao, na watu walivyojadiliana nao, wengine wakapata uongofu, wengine wakabakia kwenye nini, kwenye hali waliokuwa nayo. Lakini tu kitu kimoja nikizungumze ili fursa hii nimwache ndugu yangu aweze kuendesha mada hii, al-akh ambaye bado ni ustadhi wangu, Ustadh Abu Lukman, ningependa niketi na mimi nimsikize kuhusiana na hii maudhui. Tunafahamiana? Huwa tukisema kuhusiana swala zima la da'wa, tunaangalia mwanzo mazingira ambayo tuko nayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kufanya da'wa, akaamua wa andhira ashiratakal akrabin, mwanzo waonye jamaa zako walio karibu na wewe. Hawa jamaa zako walio karibu na wewe wanaanzia kutoka kwenye familia mpaka majirani mpaka mji ambao unaishi, ndio utoke eneo la nje ya mji. Lakini hivi ni waulize Waislamu, sisi tukija huku huwa tunapenda kuwapigia mfano mambo yaliyo huku. Tukiwa Mombasa tunapigia mfano mambo yaliyo Mombasa. Inafahamika kwamba Malindi ni mji wa utalii. Ni kweli urongo wa Waislamu? Naam, ni mji wa utalii. Kutoka Malindi mpaka ndani na viunga vyake mpaka Watamu. Lakini kwa hakika ni kwamba kama ni mji wa watalii au wa utalii, na ambao wanapokea watalii, ndugu zangu, ni kina nani? Ni sisi ama sio sisi? Ni sisi. Hivi kweli tukizungumzia da'wa ya Mtume na athari zake, tunaweza tukajipima kwenye hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kupitia hawa wageni ambao wanaingia katika mji, tuweze kujipima. Tuko na wataliano wangapi ndani ya msikiti? Tuko na Wajamani wangapi ndani ya msikiti? Tuko na Waingereza wangapi ndani ya msikiti? Tufahamiana Waislamu? Haya ni mambo ambayo tujipime sisi wenyewe. Kazi ya da'wa tunaifanya ama tumekalia mayai ambayo yashanywiwa? Sijui mnaelewa hii lugha. Kwa sababu kuku wakati mwingine hukalia mayai aliyoyanywa. Kuku ana tabia ya kunywa mayai yake. Tufahamiana? Akiyanywa mayai yake kisha baadaye unapofika muda wa kuwakalia anakalia. Usipoyaondoa atakalia mayai mwaka mzima, akitarajia atoe nini? Watoto. Lakini unapoyaondoa kumbe hayana kitu, anatafuta mume adonwe aje atage tena mayai mengine. Kwa hivyo tukisema mayai ni kwamba Uislamu ni kheri, ni neema ambayo tuko nayo, lakini itakuwa kheri yake mpaka tuweze kuishare kwa watu. Lazima tuifikishe kwa watu wajue kheri kama hii. Tusipowafikishia watu, basi itakuwa ni sawa sana kwamba tunakalia mayai ambayo tayari tushayanywa, hayana kutoa watoto, hayana kutoa vifaranga, ndugu zangu katika imani, kwa sababu tushayanywa ndani yake. Na ni amri ambayo kwetu sisi ni lazima tuweze kuifanya. Bali Allah subhanahu wa ta'ala alivyoleta amri hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia namna ya kuifanya na akamwambia atawachia kina nani. Nimalizie na aya moja nimkaribishe shekhe wangu. Aya moja katika suratu Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu. Ad'u ila Allah, naita watu, nalingania watu katika njia ya Allah. Ad'u ila Allah ala basiratin, tena kwa ujuzi wa kweli. Kazi hii anafanya nani na nani? Akamwambia sema kwamba kazi hiyo nafanya ana mimi mtume nafanya hiyo kazi, wa manittaba'ani, na kila atakayenifuata. Na sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima tufanye kazi hii. Ustadh Abu Lukman, naomba inshallah muda ambao umebakia uweze tumalizie, na imani tutafaidika kwa mengi. Tutanisamehe na tabia ya kupenda mic, lakini inshallah tuweze kufaidika kwa hayo. Jazakumullah.